Karibu tusome Biblia. Leo tunasoma Zaburi sura ya 3. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Leo tunajifunza kumtumaini Mungu katika nyakati zote. Wewe umeanza kusoma neno la Mungu. Ukishaanza tu kusoma neno la Mungu, shetani anaanza uadui na wewe. Kwa hiyo wataibuka watu, watakusema vibaya, kuna changamoto zitatokea. Wewe endelea kusoma neno la Mungu kila siku. Hata ukiwa unapitia kwenye changamoto, hakikisha siku haipiti hujasoma neno la Mungu, kwa sababu tumaini lako wewe ni Mungu. Ibilisi atakapokuja na vita yake utamshinda, kwa sababu tumaini lako wewe ni Mungu. Kuna wakati utapitia mambo magumu mpaka watu watakubeza kwamba hana wokovu huyu, sio lolote, sio chochote. Wewe endelea kumtumaini Mungu. Tunaposema kumtegemea Mungu, maana yake ni kwamba tumaini lako wewe liwe ni kwa Mungu. Usitumaini watu, usitegemee watu, mtegemee Mungu, mtumaini Mungu siku zote. Ndio mwimbaji mmoja akaimba, kumtegemea Mungu kuna faida, kumtegemea Mungu kuna faida. Yaani ukimtegemea Mungu unaona faida ya kumtegemea. Mwanadamu unaweza ukamtegemea akakugeuka, kwa sababu wanadamu ni vigeugeu. Mnaweza mkawa mmepanga tu jambo hivi, baadaye unamwambia like, vipi kuhusu lile jambo ambalo tulikuwa tumelipanga mwezi huu? Anasema hapana, mimi na ratiba nyingine. Anakugeuka. Anatokea mtu anasema nitakusaidia kodi. Unafika wakati wa kodi, anakwambia nina mambo mengi, saizi ninalipa ada za watoto, saizi nina mipango hivi na hivi na hivi. Anakugeuka. Lakini ukimtegemea Mungu na kuweka tumaini lako hapo, Mungu hawezi kubadilika. Kile ambacho amekuahidi lazima akupatie. Hana kigeugeu Mungu wetu. Ndio maana tunapaswa kumtegemea yeye. Unavyomtegemea Mungu unakuwa na uhakika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hasemi uongo. Mungu sio kama binamu yako, sio kama shangazi yako, sio kama mjomba wako. Mungu akisema ndio, ni ndio. Ndio yake haina vipengele. Wanadamu ndio zao zina vipengele. Leo anasema ndio, kesho labda tutaangalia. Lakini Mungu akisema ndio, ndio imenyooka. Ndio maana tunapaswa kumtegemea yeye. Na Mungu njia zake hazichunguziki. Kwa hiyo ukianza kumtegemea Mungu, usimkadirie. Kwa mfano, umeomba ada ya watoto. Wewe umemwambia Baba yangu wa mbinguni, naomba unisaidie ada ya watoto. Si umemtegemea yeye? Halafu tulia. Wewe endelea kumwamini kwamba umepata hiyo ada. Relax. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa na maombi ya shukurani mbele zake. Usianze kumkadiria kwamba labda atamtumia shangazi fulani, shangazi. Unaanza kumtafuta shangazi yako. Shangazi vipi? Mnaendeleaje shangazi? Kuna jambo lolote hivi? Yaani unamkadiria Mungu na unafikiri labda atakupa hiyo hela kupitia shangazi yako, ama atakupa hiyo hela kupitia rafiki yako. Hutakiwi kumkadiria Mungu. Wewe relax, acha yeye aifanye kazi yake. Anasema njia zake hazichunguziki. Unaweza ukawaza kwamba hii hela itatoka kwa shangazi yangu, lakini ukashangaa umeokota hiyo hela, au ukashangaa tu ulikuwa unafanya usafi ndani kwako unaikuta kabatini kwenye bahasha. Njia zake hazichunguziki, na mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Alafu Mungu anaweza kafanya jambo lolote ambalo kwa sisi wanadamu tunaona kama haliwezekani, lakini kwake linawezekana. Wewe unachopaswa ukishamtumaini Mungu, muamini. Tulia hapo katika imani. Hata kama imani yako iko ndogo ndogo hivi, endelea kuamini hivyo hivyo. Kwa hiyo imani yako ndogo, usitoke kwenye mstari. Kuna wengine wanafika mahali anakuwa kama amekata tamaa ya kuendelea kumwamini, anaona kama muda umeenda, ameshachelewa. Mungu hachelewi, Mungu hawai, anakuja kwa wakati. Msubiri, yeye hakawii wala hawai, yani wakati sahihi huyu hapa amefika. Yaani kiufupi naweza kusema Mungu yupo on time, sio kama sisi wanadamu. Sisi wanadamu hatuko on time, ni watu ambao tunaweza tukachelewa au tukawahi sana kufika eneo la tukio, lakini Mungu on time yuko pale. Kama ni atakubariki saa 7 kamili, basi saa 7 kamili baraka zako hizo hapo. Unapaswa kumtumaini kwa moyo wako wote. Muamini kwamba hili jambo atalifanya. Haijalishi kama mazingira yanakataa. Kuna muda unawaza kitu unasema hii kwa hivi ninavyoenda hivi, hey, sijui kama itawezekana. Hupaswi kumtilia Mungu mashaka. Mazingira hayawezi kumzuia Mungu kukubariki wala kufanikisha mipango yako. Sijui watu waliokuzunguka, sijui kazi uliopo, haimzuii Mungu kufanya kile ambacho amekikusudia kwenye maisha yako.
Endelea kumtumaini naye atafanya. Nalijilaza nikalala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Ukiwa unamtumaini Bwana na kumtegemea yeye, hauwezi kuogopa kitu chochote. Hata watu wajipange kinyume nao, au ni wafanyabiashara wenzio wapo kinyume na wewe, wanapambana na wewe, wanataka kushindana na wewe, hauwezi kuogopa, kwa sababu unajua Mungu uliye naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye hafananishwi na kitu chochote, ni Mungu ambaye hababaishwi na kitu chochote. Inaweza ikatokea ukoo mzima wanakuchukia, lakini kwa sababu wewe unamtumaini Mungu na unamtumikia Mungu katika roho na kweli, Mungu atakupigania. Na uwe na uhakika kama Mungu atakupigania, basi umeshinda. Huna haja ya kujipendekeza kwa watu, jipendekeze kwa Mungu. Watu wanakuchukia, watu wamekukataa, jipendekeze kwa Mungu. Mungu awe tumaini lako, kwa sababu unapojipendekeza kwa Mungu, Mungu atakupatanisha. Wale walikuwa wanakuchukia wataanza kukupenda. Kibali cha Mungu kitakuwa pamoja nao, kitakutangulia, kitakutangulia kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye kila unachokifanya, kibali kitatangulia. Na hapo ndo utashangaa watu wanaanza kukupenda, watu wanaanza kukusogelea, watu wanataka kujifunza, kujua ni nini ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Na siku zote nasema katika safari ya kuanza kumtafuta Mungu, kusoma neno lake ndio dili. Alafu unaposoma neno lake, usisome tu kama kitabu cha hadithi, soma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipo tayari, naomba unifundishe, naomba unielekeze, nataka kuijua kweli, kwa sababu kweli ya Mungu ni neno la Mungu, na ukijua kweli ya Mungu, wewe unamjua Mungu, na kama unamjua Mungu, basi unawekwa huru, huru kweli kweli. Na ninakwambia ukishajua kweli ya Mungu, kuna matatizo yataondoka yenyewe, kuna shida zitakuachilia zenyewe, kuna magonjwa yatakuachilia yenyewe, utakuwa huru kweli kweli, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Likikaa ndani yako linabadilisha kila kilichokuwa kimeshindikana kinawezekana, linaondoa kila aina ya uovu katika fikra zako, katika mawazo yako, linavunja kila ngome ambazo Ibilisi aliziweka, ngome zilizokuwa zinakuzuia wewe kuisikia sauti ya Mungu zinavunjwa. Alafu anajenga ile ngome ya Kristo, ngome ya kuweza kusikia. Unaanza kusikia neno la Mungu. Maana kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Kusikiliza ni kama hivi unasikiliza, lakini kusikia ni kugundua kwamba kumbe ilipaswa nifanye hivi, nilikuwa sijui, kumbe mambo ndio yanavyoenda hivi. Jamani, Mungu ni mzuri sana. Huko ni kusikia. Badala ya kuanza kutafakari uovu na dhambi, unaanza kutafakari neno la Mungu. Hata unapokuwa kitandani kabla ya kulala, hautafakari madeni, unatafakari neno la Mungu. Ukiamka asubuhi kabla hujaendelea na shughuli nyingine, unatafakari neno la Mungu. Ni matumaini yangu umejifunza na umeelewa. Kwa siku ya leo tumeishia hapa. Tukutane tena kesho kwa sura inayofuata. Mungu akubariki.